Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo tunaenda kuanza mwezi wa Agosti, na leo ni Agosti 1 ya mwaka 2023. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya kutuvusha tena salama katika mwezi huu mwingine. Enda nasi kwa mwezi huu na ukatufundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako kulingana na neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la kwanza la mwezi wa Agosti linasema chemchemi ya hekima na maarifa. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na ile aya ya 5. Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mtendakazi anapojifunza maisha ya Kristo na tabia ya kazi yake ikatafakariwa, kila utafiti mpya unafunua jambo fulani linalofurahisha zaidi kuliko mambo yaliyokwisha kufunuliwa kabla ya hapo. Mada haiwezi kuisha. Mafundisho ya Kristo kufanyika mwanadamu, kafara yake ya upatanisho na kazi yake ya maombezi yatashughulisha akili za mwanafunzi mwenye bidii hadi mwisho wa wakati. Na akiangalia mbingu na miaka yake isiyokuwa na hesabu, atapiga kelele, siri ya utauwa ni kuu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya 16. Tunapozungumzia kuhusu ujumbe wa malaika wa pili na tunafikiri tunauelewa wa ujumbe wa malaika wa tatu, lakini kwa kadri tunavyoridhika na maarifa finyu, hatutakuwa na sifa ya kupata uelewa wa wazi zaidi ya ukweli. Yeye anayeshikilia neno la uzima lazima atumie muda kujifunza Biblia na kuuchunguza moyo wake. Asipojali jambo hili, hatajua jinsi ya kuhudumia roho zenye mahitaji. Mwanafunzi mwenye bidii, mnyenyekevu, anayetafuta kwa maombi ya dhati na kujifunza ukweli kama ulivyo katika Yesu, hakika atazawadiwa. Anatafuta msaada sio kutoka kwa mawazo ya waandishi wa kibinadamu, bali kutoka katika chemchemi ya hekima na maarifa, na chini ya uongozi wa wenye akili watakatifu anapata uelewa wa wazi wa ukweli. Sio kwa nguvu au uwezo wa wakala wa kibinadamu ambao unaweza kunatisha ukweli akilini, bali kwa njia ya Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Zekaria sura ya 4 na ile aya ya 6. Siyo haiba ya mtu au ufasaha wa mwanadamu anayehubiri neno unaoifanya kazi yake ifanikiwe. Paulo anaweza kupanda na Apolo anaweza kumwagilia, lakini Mungu anatoa matunda. Ni uelewa wa neno la Mungu na kujisalimisha kwake kwa mapenzi ya Mungu vinavyoleta mafanikio kwa juhudi zake. Moyo unaopokea neno la Mungu sio bwawa linalokaukiwa maji kwa njia ya mvuke, wala sio birika iliyopasuka inayopoteza hazina. Unafanana na kijito cha mlimani kinachojazwa na vijito visivyokauka, ambavyo maji yake ya baridi maangavu yanaruka kutoka mwamba mmoja hadi mwingine, yakiwaburudisha waliochoka, wenye kiu, waliolemewa na mizigo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Ellen White anaandika kuwa Yesu, chemchemi ya hekima na maarifa, hutamani kuwapa wote ufahamu wa kina wa ukweli. Ni kwa jinsi gani kushindwa kwangu kunywa maji yanayotoka katika chemchemi hii huathiri maisha yangu ya kiroho? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.